Naam, basi tumemwalika Robert Bundala. Huyu ni mjumbe wa Bodi ya Shirikisho la Watu wenye Ulemavu Tanzania, kifupi SHIVYAWATA. Na kwanza nilitaka kufahamu uwakilishi wao sehemu mbalimbali anauonaje?
Naomba ufahamu tu kwamba katika makisio ya kawaida ni kwamba tunaamini kwa sasa kati ya watu 100, maana yake tunakisia kwamba asilimia 10 mpaka 15 wanahusishwa na ulemavu. Sasa uwakilishi tulionao kwa sasa ambao ni wa uhakika kabisa ni kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tukija katika vyombo vingine vya maamuzi ambako ndio wananchi wengi tupo kwenye ngazi ya halmashauri, kwenye mabaraza ya madiwani, tunaona uwakilishi wetu ni kama bado haujakidhi haja. Ndio maana tunaendelea na kuanza ushawishi wa kuiomba ofisi ya Rais TAMISEMI waanze kupitia tena upya muundo ule ili ikiwezekana waweze kujumuisha watu wenye ulemavu katika vyombo vile vya maamuzi.
Shida mnaiona iko wapi? Kwa nini asilimia inakuwa ndogo ya uwakilishi?
Ufahamu wa Watanzania kuhusiana na swala la watu wenye ulemavu bado haujakuwa sana. Ndio maana wakati mwingine tunahitaji sana vyombo vya habari vitusaidie kuzungumza ama kutoa elimu kuhusiana na masuala ya watu wenye ulemavu ili jamii kwa upana wake iweze kutambua na kuthamini.
Katika halmashauri hapa nchini kuna swala hili la mikopo ambayo inatolewa kwa watu wenye ulemavu. Hadi tunapozungumza hivi sasa, imewanufaisha vipi mikopo hii?
Ukichukulia kwa mfano kama hapa Dar es Salaam manispaa mbili ya Temeke na Ilala wamefanya vizuri sana kwenye hii asilimia 2. Lakini kuna maeneo ambayo kwa mfano nachukulia mikoa jirani kama Pwani hapa, utakuta wilaya kama za Kisarawe, Mkuranga, yani bado hawajaipokea hii asilimia 2 kwenye mtazamo chanya. Yani wanaamini kwamba fedha hizi zikitolewa zitakuwa zimetoka kama ruzuku na hazitaweza kurejeshwa. Kumbe ilikuwa ni swala sasa la kuwaaminisha Watanzania kwamba vikundi hivi vya watu wenye ulemavu vikopeshwe, halafu wakafanye shughuli za uzalishaji mali na hatimaye warejeshe kama kanuni zinavyotaka.
Bundala, kuna hili swala la huduma za afya kwa watu wenye ulemavu, unalizungumziaje?
Tumekuwa na changamoto kubwa sana hasa kwa watu wenye ulemavu ambao hawana uwezo wa kifedha kuhudumia matibabu. Wamekuwa wakipata changamoto kubwa sana. Sasa nitumie nafasi hii kuiomba serikali hasa kupitia Wizara ya Afya wajaribu kuona uwezekano wa kuwasaidia watu wenye ulemavu wasio na uwezo vitambulisho vya afya kama ambavyo wanafanya kwa wazee. Nafikiri hii inaweza ikawasaidia kwa kiwango kikubwa sana kupata huduma za afya tofauti na hali ilivyo sasa.